Tuongelee hizi tuzo binafsi. Tumeshaongelea mchezaji bora, twende kwa kocha bora wa msimu. Anatajwa Fadlu Davids wa Simba, anatajwa Miloud Hamdi wa Yanga, wengine pia wanamtaja Tausi wa Azam. Kwako wewe ungempa nani kocha bora wa msimu?
Fadlu, kwa sababu Miloud Hamdi kwanza amekuja katikati ya msimu, umeelewa? Lakini Taus na Fadlu ambaye ameshinda, yani kwa kifupi mpaka tunavyozungumza kocha ambaye ameshinda mechi nyingi zaidi kwenye ligi ni Fadlu.
Okay.
Umeelewa? Na alikuwa na possibility pia kutoa ubingwa in case kama ile mechi ya kwanza ya dabi, kama maybe Kayoko angekuwa fair enough, pengine Simba wangeweza kuwa mabingwa, sababu walikuwa wanahitaji pointi za Yanga tu.
Ndio.
Ile mechi ya kwanza sasa walifanywa ubaya ubwela na Kayoko. Maybe wangepewa angekuwa fair yule mwamuzi, maybe Simba wangekuwa mabingwa. Kwa hiyo Fadlu hapo anastahili.
Yeah. Kipa bora, tunajua kigezo kinachotumika ni clean sheets kwa ajili ya kipa bora wa ligi yetu. Musa kama ana clean sheets nyingi zaidi anayemfuatia Djigui Diarra. Kwako wewe labda ukiangalia beyond hivyo vitu, tuzo ya kipa bora unampa nani?
Of course huyo huyo Kamara, kwa sababu sio kwa sababu ya clean sheet. Goalkeeper Musa Pinpin Kamara pia amekuwa muhimili sana kwenye mechi nyingi sana. Ni vile tu watu wanakuwa hawamzingatii, lakini ana makosa, jambo ambalo ni kawaida, hamna mchezaji asiokuwa na makosa. Lakini kwenye mechi nyingi ameamua, yani zile save zake za 1v1 baina ya washambuliaji zimekuwa kinga sana kwa Simba kuconcede. Unajua pengine Simba wangeconcede magoli mengi zaidi kwa sababu wamekuwa na matatizo mengi ya kiulinzi msimu huu. Ya, kwa hiyo kwa upande wangu mimi nafikiri goalkeeper Musa Pinpin Kamara anastahili.
Okay.
Yeah.
Yeah, first 11 yako bora wewe Heavyweight Dulla. Tukianza golini pale mpaka mbele pale. Tuanze golini.
Of course golini nitamweka Musa Pinpin Kamara.
Ndio.
Yeah. Kwenye fullback namba 2 nitamweka Lusajo. Nitamweka Lusajo wa Azam FC, na anaitwa nani? Lusajo Mwaikenda eh?
Mwaikenda.
Ya, wa Azam FC ni mchezaji mzuri sana na naona ni mchezaji ambaye atakuja kuwa mchezaji mkubwa katika siku zijazo. Fullback wa kushoto nitamweka Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Mabeki wa kati of course nitaweka Ibra Bacca pamoja na Dickson Job wa Yanga. Kwenye eneo la namba 6 nitamweka namba sita of course complicated kidogo, lakini by the way nitamweka Yusuf Kagoma. Yusuf Kagoma ame deserve, ana deserve, amekuwa na performance nzuri sana. Sana ya, ana performance nzuri sana. Kwenye namba 8 nitamweka Mudathir Yahya. Ya, kwenye namba 8 nitamweka Mudathir Yahya. Kwenye namba 10 nitamweka Jean Charles Ahoua.
Okay.
Ya winga ya kulia winga ya kulia mawinga bana wanaoperform vizuri. Of course kwa sababu wengi naona wanaoperform vizuri maeneo ya juu ni viungo. Kwa hiyo naweza nikasema ni mdeploy tu hapo acheze Elie Mpanzu winga wa kulia, ingawa sioni kama ana deserve sana kwa sababu amekuja katikati ya msimu, lakini performance yake inambeba. Na by the way pia alipokuwa Vita Club alikuwa anacheza zaidi kulia kuliko kushoto, huku Simba anacheza zaidi kushoto, lakini kwa huku nitamweka kulia, kushoto nitamweka Pacome. Namba 9 nitamweka nani huyu Mzize ambaye nimetoka kumtaja. Nafikiri hichi kikosi kina deserve.
Okay.
Yeah, hichi kikosi kwa upande wangu mimi nafikiri hichi ndo kikosi bora cha Heavyweight Dulla, sio cha msimu, cha Heavyweight Dulla.